Huku zikisalia siku 18 kipenga cha uchaguzi mkuu kipulizwe, mpeperushaji bendera wa muungano wa NASA katika kinyang'anyiro cha urais Raila Odinga ameibuka na madai mapya ya njama ya wizi wa kura. Mara hii akidai kuna maafisa wa polisi 42 waliojumuishwa kwenye kikosi cha kufanikisha kibwagizo cha Uhuru tano tena kwa njia ya mkato.
Hatuna thibitisho kutoka kwa wale maaskari wenyewe ati wanapewa kazi ya kuingia kwa mambo ya uchaguzi, watumiwe kama ofisa wa uchaguzi, wengine kama ma agent, wengine kama ma clerks wa Jubilee katika uchaguzi zijazo.
Ni mwezi jana tu Odinga alidai wanajeshi wanafanya mazoezi kuhujumu uchaguzi wa mwezi ujao na kuzima kiu chake cha kuingia ikulu kwa mara ya nne, madai yaliyopuuziliwa mbali na wakuu wa jeshi na vitengo vingine vya usalama.
So we don't want our military to be involved in this electoral process. Neither do we want our police officers to agree to be used as agents of Jubilee in these elections.
Makao makuu ya polisi yamekanusha madai ya Odinga na kusisitiza maafisa waliolengwa wanahamishiwa kitengo cha ujasusi nchini NIS kwa majukumu maalum ya kiusalama na kuwa sio jambo geni.
How are you doing? Yeah?
Tetesi za Odinga zimewadia huku Rais Uhuru Kenyatta akikutana na ujumbe kutoka Jumuiya ya Bara Afrika utakaopiga darubini uchaguzi mkuu wa mwezi ujao.
Are we okay? We're good.
Kikosi hicho kinaongozwa na Thabo Mbeki aliyekuwa rais wa Afrika Mashariki. Rais Kenyatta alisema Odinga, ambaye ni mpinzani wake mkuu kwenye mchuano wa Ikulu, hana nia ya uchaguzi huru na wa amani na kuwa anaweka msururu wa vizingiti kulemaza mchuano wa mwezi ujao, kikosi cha AU kikitoa dukuduku zake.
The world is watching. And let me be clear, we simply cannot accept the possibility of failure. This is not an option. Kenya deserves better.
AU ikihimiza wagombeaji na wafuasi wao kujiepusha na matamshi ya chuki na kuipa tume ya IEBC nafasi ya kuandaa uchaguzi huru na haki, huku ikiwahimiza watakaokerwa na matokeo ya kura ya mwezi ujao kukata rufaa mahakamani. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.